Katika kaunti ndogo ya Keiyo Kusini katika kaunti ya Elgeyo Marakwet wametishia kuchukua sheria mikononi mwao kwa kuwavamia na kuwaua ndovu ambao wamekuwa kero kwa kuharibia mimea yao shambani. Wakiongozwa na Michael Tuitoek, wakazi hao wamesema kuwa licha ya kutoa malalamishi yao kwa shirika la kuwalinda wanyamapori KWS hawajapata fidia yoyote, huku wakitaka shirika hilo kuingilia kati swala hili kwa haraka. Hata hivyo, juhudi za kumfikia afisa anayesimamia shirika la wanyamapori katika kaunti hiyo hazikufua dafu.
So tunaomba serikali ikiwezekana watufuatilie kutufungia fence ili hao wanyama wasiingie kwa mashamba zetu, ama la sivyo tunapatia serikali ultimatum ya mwezi moja ama wiki moja waakti. Wasipo akti, sisi tunaingilia sasa kuvamia wanyama.
Napanda melon eka 3, lakini kwa sababu sasa ikiingia kwa melon area hata maembe melon sasa ndio nafakia kabisa kama amelima, hakuna kitu yenye unapata. Kiita hao watu wa KWS wanakuja fanya nini? Assessment. Tunafanya assessment tu ya karatasi, hiyo pesa hatuoni. Tunaambiwa tu hiyo karatasi bado mngojee wapitishe kwanza ndio turudishe wapate kuwalipa. Tumeingojea, tulikuwa na mtoto form 1 ni ule anaenda university, ile pesa bado hatutaki tupoteze kila siku, tunapoteza 300,000 every season, tunapoteza 300,000 300. Tungekuwa tumeenda mbali kwa sababu ya hii wanyama. Sasa unasonga wa.
Hii wanyama kwangi hawatokangi kwa huko nini kwa game reserve, lakini kwa watu wa kiangazi ndio wanatokezea huko. So ingekuwa ombi letu kama wana Chepsikot ama wakulima, ikifika wakati wa kiangazi, tunaomba hawa wenye wanahusika na hii wanyama wajaribu kuchunga ndio tusipate hasara. Tuko na matitle, tuna matitle, lakini wanaposema mambo ya corridor, si tunashangaa juu wanapokuja assessment wanasema kuna mambo ya corridor, na huko wako na shamba lao la kuchungia hizi.
Na bila shaka mtazamaji, taarifa hiyo kwa sasa.